Mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup Young Africans wakiwa wamewasili kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2. Msafara huo ambao umebeba wachezaji tofauti tofauti wanaohudumu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, wakiwa wameambatana na viongozi tofauti tofauti akiwamo Engineer Hersi Said pamoja na Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya wananchi, na Haji Sunday Manara akiwa amebeba lile taji ama tuzo ile ya kombe la Azam Sports Federation, akiwa naye amewasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2, tayari wakiwa wanapata mapokezi kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti wa soka ambao wamejitokeza hapa kuja kuwalaki wananchi, kuja kuwalaki. Pembeni yake ni striker anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi Fiston Kalala Mayele, akiwa naye amewasili hapa tayari, wakiwa wana jambo lao kuelekea sasa kwenye makao yao makuu ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kwenda kuliweka lile taji walilorudi nalo kutoka Arusha kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union, wanalipeleka kwenye makao makuu ya timu yao pendwa mitaa ya Twiga na Jangwani kunako makazi ya wananchi hawa.
Umerudi na kikombe? Hujarudi na samaki? Manara, hujarudi na samaki? Umerudi na kikombe? Manara, umerudi na kikombe? Hujarudi na samaki? Ah, jamani, captain kwa anaingia wapi? Wako captain? Sadiki.
Bugatti huyo akiwa ameshika mwali wa Azam Sports Federation, msemaji wa Young Africans.
Manara, shukrani. Yes.
Haji, hongera sana.
Asanteni sana.
Hongera.
Aha.
Haji, walau hata neno moja baada ya ubingwa, vipi tutegemee nini msimu ujao kwa Young Africans?
Begi na dereva wangu. Aha, ambie.
Yes, Haji, mmefanikiwa kuchukua mataji matatu treble kama ambavyo umesema. Young Africans kwa msimu ujao tuitarajie na kuja kuwa Yanga ya namna gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama msimu. Was very very tough. Msimu mgumu uliokuwa na mbwinde mbwinde nyingi, lakini hatimaye tumeshinda vikombe vyote ambavyo tulivipigania, Ngao ya Jamii, Azam Federation na the NBC Premier League, kwa maana ligi kuu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao, tukianza kwanza na uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 9 Jumamosi ijayo. Nadhani kesho kamati ya uchaguzi itatangaza unofficial kwenu na kwa wanayanga na Watanzania. Baada ya hapo, wiki inayofuata, kwa maana weekend inayofuata, tutakwenda pre-season, tutawatajia nchi gani soon. Tutarudi hapa mwanzoni mwa August kwa ajili ya tamasha la wiki ya mwananchi, na baadaye kucheza mechi ya Ngao ya Jamii, na baadaye kuanza kwa ligi kuu, tukisubiri kucheza Champions mwezi wa 9. Tunaloahidi wanayanga, tunaloahidi wananchi, tumekamilisha transformation. Tunakwenda sasa kucement transformation kwa maana ya kuanza kuchagua viongozi, alafu tutaruhusu sasa uwekezaji uanze. Na waahidi mambo mazuri yanakuja. Kama tuliweza kwa msimu huu ambapo bado tulikuwa na timu mpya, wachezaji wapya wengi, mwalimu bado alikuwa hajakaa sawa sawa na wachezaji wake, tulikuwa na changamoto nyingi na tumeweza kushinda vikombe vyote. Kuna mambo makubwa zaidi yanakuja zaidi ya haya. Yanakuja mengi makubwa zaidi ya haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Tumemaliza msimu, tumepata majeraha, majeruhi, kwa maana wengine hawajamaliza kucheza, maskini kina Sonye, lakini tutakwenda hatua kwa hatua kuimarisha timu yetu na hatimaye kufikia malengo ya wananchi. Kikubwa ni dua, kikubwa ni sala, lakini pia leo tutaanza saa 6:01 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa kifupi, labda surprise Ni kwamba niliwaambia tutasajili only 4 players international au wasiozidi watano. Sasa wachezaji tumesajili wachezaji watano tu wa kimataifa na tutaanza kuwatambulisha leo kila saa 6:01 usiku. Leo Jumapili ambayo kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne, Jumanne kuamkia Jumatano, Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tutatambulisha kila siku sasa wachezaji wetu watano, tutasajili wachezaji watano tu foreign players, hatutasajili mchezaji yote local. Watano na tutaanza kuwatambulisha leo saa 6:01 kupitia page za Young Africans.
Haji, yapo mambo mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe na tukio la jana katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Licha ya kutolea ufafanuzi, lakini bado yako mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Wewe kama mwenye ambaye unazungumzwa sasa, nini unawaambia Watanzania na ni kitu gani unaweza kutuambia kiliweza kutokea pale?
Mimi ningeomba tu, nilishasema, kunajua mimi na desturi ya kusema mara moja alafu naacha. Nishasema mara moja basi, siwezi tena kutoa ufafanuzi. Hata nikisema tena kuna watu automatic watakataa, lakini kwa sababu watakataa, mimi naomba tu jambo moja, niko radhi kujiuzulu kama kuna mtu ataleta clip walau ya sekunde 5 inaonyesha mimi natukana, tena tusi la kawaida tu, hata la mshenzi, sio tusi kubwa, sio ya nguoni kama waliosema, hata la kawaida ya sekunde hata 2, akileta na jiuzulu leo. Kwa nini?